Ambaye nimemwona ni mpumbavu, anaongea vitu ambavyo mimi sijapenda wakati nilikuja hapa na nikawatetea sana hawa wasichana. Lakini huyu msichana amekuja na kusema kwamba yeye hawezi kudate mjamaa wa Kenya, yani yeye hawezi akadate Mwafrika kwa ufupi. Hiyo ndio kitu cha kwanza alichokiongea. Kitu cha pili akaulizwa kama kwa nini anapenda sana wazungu, na akasema kwamba hata huyo Mrasha hakuwa boyfriend wake wa kwanza, alikuwa tayari ako na boyfriend ambaye ni mzungu, lakini huyu Mrasha akaja akaingilia kati. Na alipoulizwa sababu ni gani ambayo ilimfanya mpaka awe yuwafagilia sana wazungu, akaja akasema yuwapenda yale maisha yao ni mazuri kuliko yale maisha ya wanaume kutoka nchini Afrika, of which yes it might be true. Lakini sasa alipoelezea zaidi alisema kwamba anapenda chakula chao, the way of life, kusafiri aende nchi hii atangulie nchi ile ya kule, yani ile kuchange environment ndio kitu ambacho kilimfurahisha sana. Na she's the same lady ambaye alikuja kama last time, ukumbuka nilikuja nikawekea video hapa na nitakuwekea pia leo vile vile, ambaye alikuja hapa akaja akasema, akayomwambia yule mjamaa Mrasha akamwambia take me to Russia, ushaona kama vile, akaja akamwambia take me to certain country, afu yule mzungu akamwambia I will take you but you have to pay your own ticket. Kama ukumbuka hiyo video, ngoja nikuwekea hapa.
Take me to Russia.
No.
Where?
No.
On my birthday.
No.
Yes.
If you pay for your ticket, for your visa, yes, you can go.
Yes.
But I'm not in Russia.
No.
Because it's
Let's go to Vietnam.
okay, you will pay for your ticket then back.
Thailand, visa free for Kenyans.
Okay, pay for your ticket.
How much?
Then back.
How much?
Msikie akisema kwamba aende Vietnam
Around
You should
ama Thailand, na akaja akasema kwamba Thailand
$600.
pay, no me.
ni free visa kwa Wakenya.
I never pay.
Why me?
I never pay.
So ni dhahiri shahiri ya
Babe,
You
kwamba ni
please.
will pay for me.
mwanamke ambaye sitaki kumtukana kisijui nitampa jina gani, ambapo sikiza mahojiano yake ambayo kwa kwenye radio station akijaribu kuongea hapa.
Давай, блядь!
Nilikuwa nimeweza kuuliza swali hapo awali, na ulisema kwamba hujawahi date kabisa Mkenya, na ukasema kwamba you date foreigners because you want to make your life better, unataka kujiendeleza na kupiga hatua kwa maisha yako.
Yeah. Yes. Na nataka kuexperience a different type of lifestyle than I'm used to.
Umeweza Okay, umeweza vipi kubadilisha maisha yako?
A lot, guys. Remember, I interact with people I love, it's interacting for money. My life has changed a lot. I have learned a lot. I've evolved as a person. Nimetest cuisines different. Kama huyu Russian boyfriend alikuwa ananipikia Russian food, whatever food, Thai food, because ni mtu ametravel.
Aha.
So mimi nawapenda hiyo cultural exchange. Ndio nawapendeanga by the way.
Okay.
Utasikia akikwambia we are going to Thailand. Oh, wewe Thailand.
Umeshaenda? Which country have you visited?
I've only visited Tanzania, but I'm due to travel this year. You will see, guys. Sitaki kujiexpose sana.
Aha.
And it is also due to my boyfriend somewhere. Ameniambia I will pay your flight. Kwanza vile hizi video zimeleak.
Yes.
Sasa ameniambia it's okay. Now I want to
Which boyfriend? The ex-boyfriend?
Umesema kwa simu.
Oh, maybe of course nimesema niko dating stage.
Okay.
So obviously I'm talking to boys.
Which boyfriend are you talking about?
Not the Russian, please.
Because okay, oh.
Yes.
But he's also white, not Kenya. Nimemwambia I strictly don't Yeah.
So wait a minute, Choice. You already had a boyfriend ukikutana na Choice na this one.
No, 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 no. My current at least boyfriend, the person I'm dating now.
Mmejuana naye for how long now?
From tulikuwa actually hata siwezi meet, naweza tu meet like a best friend because tumejuana since October.
Aha. Okay.
Okay.
Tumekuwa tu tukiongea, actually sija meet because he lives in another country.
Aha. Okay.
Na nilikuwa tumeplan yeye akuje Kenya, we meet first, but ameniambia if you want to know that I saw in your videos you want to travel, you wanted to go to Russia, I can handle everything. You just find your visa to my country.
Aha.
Which is where?
Nitakulipia flight. I will not say for now,
Okay.
Okay.
but I'm going to Europe, God willing. And if I get the visa, a boy who I met, who I'm dating, is paying for everything. And as a girl, why would I not take this opportunity?
Yeah, true. But ni swali tu kidogo tu hapo tu. Umetuambia kwamba huyu ambaye unasema mmekuwa friends kutoka October. Saizi unataka kusema hajaona hizi vitu video ambazo zina aha.
Ameziona na ndio imemfanya hata atake kunilipia niende kwao nione.
Oh, hajakasirika.
Ajakas, I mean, understand that ni zako za kitambo, hatukuwa tumemeet by then.
Aha. Yes.
Na si video it is okay have sex, of which obviously he knows if I date maybe I had sex.
But siwezi taka zikuwe kuna videos. Ameona hizo video zangu nikitwerk, nikidance, nikimwoshia. And if anything, you're a good girl. If a good man finds you, you are a very good woman to keep. Ndio motivate actually.
Advice. Kwa hiyo story nimesikia, advice to a Kenyan man. Tafadhali make sure hata ukiona msichana wako akitwerk mahali, akifanya kitu, tusikuwe watu wa kutoka tu na maneno tu, yani wewe umetoka tu na sometimes pretend ni kama hujaona.
So guys, huyu msichana ukimwangalia vizuri na
Ama hata utake time kuelewa.
mimi miaka kidogo nitampa maybe
Yes.
Okay.
like 25.
Thank you so much for coming, Choice. Nasema asante
Na yeye mwenyewe amesema kwamba hajawahi date Mkenya na yeye huwa yapenda kudate wazungu, na target yake kudate wazungu ni kwa sababu yatamani sana kusafiri nje kwa wale wazungu na kuishi maisha ambao wazungu wanaishi. Na alipoulizwa kama ashaisafiri nchi gani mbali na Tanzania na Kenya, akasema Tanzania peke yake ndio nchi ambayo amesafiri hapo. Sawa. Na swali lingine, lakini mazee wasichana wataniua. Yee! So msichana naye pia ameulizwa akasema ako na boyfriend mwingine ambaye ni mzungu. Na yule boyfriend mwingine mzungu ati amesikia raha zaidi baada ya kwamba amemwona huyu amekuwa exposed na mzungu mwingine, na akasema kwa sababu nilikusikia ukisema kwamba unataka kusafiri, basi mimi nitakusafirisha nchi ya uzungu. Like seriously. Unajua kuna vitu vingine unaambiwa kwa kichwa hivi. I don't think if we need to like, ati tukubali rahisi rahisi. We need to refuse that things ambavyo hata ukiambiwa kama binadamu, achani masuala kwamba wewe sijui ni mjinga, sijui masuala kwamba ni mpumbavu. Like, kuna vitu tu. Sasa yeye sasa anaambiwa, ameambiwa ashauri wanaume wa Kenya, na anawashauri kuambia kwamba wewe kama ni mwanamme ukija ukiona mke wako ama girlfriend yako ako na mahusiano ya kwenye mtandao na mwanaume mwingine, you don't need to take it seriously. Ya, kuna kitu kingine hata sielewi. Anyway, nataka uniandikie kwenye comment section hapo, uniambie kitu gani ambacho unafikiria kuhusiana na mazungumzo ya huyu dada ambaye alipatikana na yule Mrasha. By the way, serikali ya nchi ya Ghana imeweza kugundua yule ambaye tunamwongelea, yule ambaye ni Mrasha, ameweza kupatikana ID yake na kitambulisho chake sasa kimeweza kupatikana. Hivyo basi ni hatma ya ubalozi wa nchi ya Russia ama ubalozi wa Russia ndani ya Ghana uweze kumtambua kule ambako yuko, wamkamate haraka wepesi na uweze kumregesha nchini Ghana kwa minajili ya kuhukumiwa pale nchini Ghana ama kujibu mashtaki. Na baada ya pale, hopeful that serikali ya Kenya pia ita take that advantage kumchukua kutoka Ghana na kumleta nchini Kenya ili pia vile vile aweze kujibu yale mashtaki ambayo atakuwa ameshtakiwa nayo.
Kenya.
Yes.
Na ukasema kwamba you date foreigners because you want to make your life better. Unataka kujiendeleza na kupiga hatua kwa maisha yako.
Na nataka kuexperience a different type of lifestyle than I'm used to.
Umeweza Okay. Umeweza vipi kubadilisha maisha yako?
A lot, guys. Remember, I interact with people I love, interacting for money. My life has changed a lot. I have learned a lot. I've evolved as a person. Nimetest cuisines different. Kama huyu Russian boyfriend alikuwa ananipikia Russian food, whatever food, Thai food, because ni mtu ametravel. So mimi nawapenda hiyo cultural exchange. Ndo nawapendeanga by the way. Utasikia akikwambia we are going to Thailand. Oh, wewe uko Thailand?
Umeshaenda? Which country have you visited?
I've only visited Tanzania, but I'm due to travel this year. You will see, guys. Sitaki kujiexpose sana. And it is also due to my boyfriend somewhere. Ameniambia I will pay your flight. Kwanza vile hizi videos zimeleak.
Yes.
Sasa ameniambia it's okay. Now I want to
Which boyfriend? The ex-boyfriend.
Umesema uko single.
Oh, maybe of course nimesema niko dating stage.
Okay.
So obviously I'm talking to boys and not the Russian, please.
Which boyfriend are you talking about? Because okay, oh.
Yes.
But he's also white, not Kenya. Nimewambia I strictly don't date.
So wait a minute, Choice.
Yeah.
You already had a boyfriend ukikutana na Choice na this one.
No, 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 no. My current at least boyfriend, the person I'm dating now. Kumbuka tuko
Mmejuana naye for how long now?
from tulikuwa actually hata siwezi naweza tu mwita like a best friend because tumejuana since October.
Okay.
Okay.
Tumekuwa tu tukiongea, actually sija meet because he lives in another country.
Okay.
Na nilikuwa tumeplan yeye akuje Kenya, we meet first, but ameniambia if you want know that I saw in your videos you want to travel, you wanted to go to Russia, I can handle everything. You just find your visa to my country. Nitakulipia flight.
Which is where?
I will not say for now,
Okay.
Okay.
but I'm going to Europe, God willing.
Okay.
If I get the visa, a boy Who I met, who I'm dating, is paying for everything. And as a girl, why would I not take this opportunity?
Yeah, true. But ni swali tu kidogo tu hapo tu. Umetuambia kwamba huyu ambaye unasema mmekuwa friends kutoka October. Saizi unataka kusema hajaona hizi video ambazo zina
Ameziona na ndio imemfanya hata atake kunilipia niende kwao nione.
Oh, hajakasirika.
Ajakas ameni understand that ni zako za kitambo, hatukuwa tumemeet by then, na si video ati ukihave sex, of which obviously he knows if I date maybe I had sex, but siwezi taka zikuwe kuna videos.
Aha. Yes. Aha. Okay.
Ameona hizo video zangu nikitwerk, nikidance, nikimwoshea. And if anything, you're a good girl. If a good man finds you, you are a very good woman to keep.
Yes.
Na ndio imemotivate actually.
Advice. Kwa hiyo story nimesikia advice to a Kenyan men. Tafadhali make sure hata ukiona msichana wako akitwerk mahali akifanya kitu, tusikuwe watu wa kutoka tu na maneno tu, yani wewe umetoka tu na sometimes pretend ni kama hujaona.
Ama hata utake time kuelewa.
Yes.
Okay. Thank you so much for coming, Choice.
Yes.
Nasema asante.